Jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo amepokea michango mbalimbali kutoka taasisi, makampuni pamoja na watu binafsi kwa ajili ya kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa fedha pamoja na vifaa mbalimbali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inatambua thamani ya mchango inayotolewa na wananchi katika kuwasaidia waathirika wa maafa hayo, hivyo itahakikisha inatumika kama ilivyokusudiwa. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka wananchi na wadau mbalimbali kuendelea kuchangia kupitia akaunti ambayo inatangazwa kwenye televisheni za hapa nchini na kuongeza kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua viongozi mbalimbali ambao watakwenda kinyume cha maagizo yaliyotolewa juu ya michango inayotolewa.
Serikali iko makini, tunasimamia michango yenu tukijua mmeitoa kwenye mafungu yenu ambayo mngeweza kufanya kazi nyingine. Michango hii ni ya watu binafsi, wameondoa fedha hizi kwenye shughuli zao binafsi. Michango hii inatoka kwenye mashirika, makampuni ambayo mmetoa kwenye faida mnazozipata.
Baadhi waliotoa mchango wakiwemo waingizaji wa mafuta nchini ambao wamechangia shilingi milioni 404.8 wamesema wameguswa na maafa yaliyowapata wananchi wa Kagera.
Wanachama wa TAOMAC wamechanga fedha jumla ya shilingi milioni 404 na laki nane, lakini pia mwanachama mwenzetu Camel ameongeza baada ya mchango wake wa milioni 30 kaongeza mifuko 1,000 ya saruji ambayo kwa gharama ya sasa hivi ni milioni 11.
Baada ya kuona kwamba ipo haja ya kuunga mkono pamoja na wana Kagera, sisi tunaomba tuwakilishe kwako shilingi milioni 18,681,000. Tumeziingiza katika akaunti namba 015222561.
Na sisi tumeguswa, tukaona ni vema tushiriki ndugu zetu hawa ambao kimsingi wamepata maafa, tushirikiane nao. Swala la kuwapoteza ndugu na kupoteza mali, madarasa, miundombinu kimsingi imetugusa wote, nasi tukaona kwamba tushiriki jambo hili kwa pamoja. Tumechangia shilingi milioni 10 iwe sehemu ya hoja.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.